Cosa dicono i nostri amici quando chiedono di te? Che cosa pagherei per stare dove sei? Ogni sera sempre song, io sono in casa nei weekend. Che cosa pagherei per stare dove sei? E poi vedrai, tu capirai, siamo lava. Ah!
Nafikiri kuna vitu vingi ambavyo utakuwa unajiuliza sana kuhusiana na mzee wangu. Mimi sitaki kuongea kwanza. Mzee wangu, hebu chapa kwanza tuwakumbushe kwamba tuko na legendary kwenye mziki.
Late in the evening, she's wondering what clothes to wear. Putting her makeup, brushing the long blonde hair. And then she asked me, do I look alright? And I say, you look wonderful tonight.
Mzee Zoro bwana ameachana na mziki sasa hivi. Kwa sababu hawakuoni kwenye vichupa, yani tukiangalia ngoma zinatoka lakini hatukutani na mzee Zoro.
Nimefanya nyimbo zamani kidogo, lakini sasa hivi baada ya kukaa nje nimestudy sana. Nimemstudy sana WCB, Diamond, nimemstudy akiwa peke yake, nimemstudy akianzisha kundi, nimemstudy mafanikio yalipofika, nimestudy everything. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba first you need, unahitaji ufanye mziki, unahitaji uwe na watu, kwa sababu sasa hivi kazi kubwa ambayo naifikiria ni kuanzisha bendi yangu tena, Mass Media Affair, Mass Media Affair Band. Hiyo ndo natarajia sasa ianze, kwa sababu nikishakuwa na bendi itakuwa easy kutafuta watu.
Wimbo gani ule aliimba yule na Banana Zoro ule?
Nzela, Nzela sipigi, Nzela sipigi kwa sababu nyimbo ya Banana sasa
Nzela ule, mtu akumbushe tu kidogo. Haupigi kwa nini? Sasa si ya mtoto wako.
ni ya mtoto wangu, lakini sipigi Nzela, sipigi, sijawahi, no, sijaifanyia mazoezi.
Na si ulishiriki pia? Kwa nini? Kuna sababu ya kutokupiga kwanza.
Alafu oh, no, naipenda sana Nzela.
Hauipendi ile.
Come back, naweza kuimba come back, come back, come back Nzela, Nzela wetu Nzela, mama, mama miss you, Nzela wa kwetu, your brother and sister they miss you, oh Nzela wetu, come back Nzela, come back home.
Hebu tuimbie kidogo. Kitu gani ambacho kilishawahi kuandikwa kwenye mitandao kuhusu mtoto wako wa kike alafu kikakukwaza sana wewe kama mzazi?
Vingi tu walikuwa anaandika anachotaka, anavuta bangi, sijui anafanya nini, she's a lesbian, anatembea na wasichana wenzie. I just had it. I put it in my chest. Watu wengine ndio ilikuwa na watu, nimeona gazeti mwanao kaandikwa hivi.
Anatembea na wanawake wenzie.
Na sio kama ningesikia Banana anatembea na wanaume kweli, hapo ninge fight sana, ningemuua mtu kwanza. Ule naisikia anatembea naye ningemuua kwanza.
Alafu ndo ikaja kwake.
I would have killed him. Hata angekuwa nani, wakati ule ndio ni kwa physical. Sasa nimezeeka pata na miaka 66, lakini pa nyumbani kwangu kulikuwa strict kama unavyoona hapa, mageti yote yamefungwa. Naingia hapa nikifungua mimi, mtu yote wa nje hawezi kuingia mpaka nimwambie come in. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi kuandika chochote mle ndani. Naenda nilimwambia Banana fanya kitu ambacho, akaniita akaniambia, baba, najua chumba chako kile kidogo hamna luxury ndani, lakini kama msichana kakupenda wewe, atakuja ataingia chumbani kwako na ataona mle ndani ni London City.
Lakini Banana alikuwa anajaza sana.
Kwa hiyo na kuadvise usichukue msichana ukaenda guest, watakuua. Wasukuma wanapiga ngumi moja tu na kufa. Na Wasukuma wa zamani hata sasa wameingiliana. Wasukuma wa zamani, wakati mimi nakaa Mwanza mwaka 69, kwanza kulikuwa na sheria, lazima ukiishi Mwanza lazima ongee Kisukuma. Yaani brother, sasa hivi hamna hiyo, lakini ukiingia Mwanza kinewa kinewa anakupiga kofi, kwani wewe mzungu?
Ilikuwa lazima uongee Kisukuma. Usipoongea?
Kwa hiyo na Banana nikamwambia bring your girls home, usipeleke msichana hoteli. Hakunisikia moja, akiendaga na girlfriend Morogoro hotel. Kilichotokea huko nakijua, lakini sasa bahati nzuri Banana alikuwa martial artist, unajua.
Kilitokea nini kwanza mzee? Si alikuwa DC yeye kama baba?
Itoka kwenye media, sio mimi. Ilikuwa fight kali sana. Banana alikuwa martial artist na nilikuwa namfundisha ugomvi.
Jinsi ya kupigana na mtu mmoja, watu wengi, usigande. Alipigana sana na akarudi ana makovu kidogo, lakini hakurudia tena hiyo.
Kuna wakati sirudi nyumbani na starehe za mjini, hawakumbatia watoto waonyeshe picha zangu mimi.
Ukishakuwa famous, mtu anaanza kukujadili kwamba yule mtoto wa kiume anashiriki mahusiano ya jinsia moja.
Hiyo balaa. Unajua mimi I tell you something. Mimi naitwa
Wewe je kukuta hiyo, je kuandikiwe?
sijawahi kuandikiwa hii isipokuwa I want the world to know I'm not gay. I've never been gay. In my family we never had a gay. Lakini I have nothing against gays. Some of my friends are gays. They are humans, ni marafiki zangu, tunaongea nao sana. Kwenye music wanakuja wanakaa na mimi. Kuna kijana mmoja alikufa juzi kati. Kwa sababu alikuwa anakaa na mimi na akija pale lazima atake photo. Asa mzee Zoro umependeza, acha tupige picha. Anapiga picha. I don't care. Hao jamani binadamu wanaishi maisha yao, mimi I don't mind. Umesikia bwana? Kwa hivyo mimi sijawahi kupata matatizo kwa sababu mimi nimekuwa stallion. Maisha yangu mimi nilikuwa stallion. Stallion Dar es Salaam walikuwa wachache sana. Sitaki kutajia wengine walikuwa wawili, wengine wanajijua. Mmoja alifariki, mmoja yupo. Tulikuwa stallion. Sisi tulikuwa stallion katika kila mtaa wenye watoto wazuri, sisi tulikuwepo.
Mlikuwa mnaishi humo.
Sisi kwenye yani mitaa yote.
Wanawajua vizuri.
Yani wakati huo Masaki ilikuwa poli, ilikuwa inaitwa Kichangachui. We go to a party, everyone turns on to see this beautiful lady, the walking around with me. And then she asked me, do you feel alright? And then I say yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love light in your eyes and the wonders of it all is that you just don't realize.
Kipindi huko jeshini.
Yeah,
Tukio gani ambalo unakumbuka ulishawahi kulifanya ukiwa jeshini na mpaka leo huwezi kulisahau?
mengi sana.
Mimi nataka mawili tu.
Yaani nikikwambia inabidi nikuue.
Wewe niambie, lakini hautoniua.
No, haiwezekani. Matukio ya jeshi ni secret, unajua ni siri. Hasa nikishakwambia haiwezekani.
Asa unakumbuka tu tukio fulani hivi ulifanya vituko fulani hivi.
Nimefanya mengi, vituko vingi. Nimefanya vituko vingi.
Vituko gani hivyo?
Kwa mfano tukisafiri na bendi in the night, tukienda katika mziki, mimi naonekana sana. Zo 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 kwa mimi. Zo. Lakini hatufanyi introduction mpaka mwisho. Sasa unakuta kila mtu kishashika koloni, enzi ya makoloni hiyo, hakuna maradhi, hakuna nini, tuko fresh. Kwa hiyo unasikia father? Kwa hiyo mimi nikaona kitu cha ukweli kimekaa pale, namaliza mziki, akichekea akakubali, nikashika mkono. Tukawa tunaondoka zetu tunaenda guest. Tunamaliza community center, tukafika barabarani, ikapita Black Maria, gari ya polisi. Sasa ilipopita gari ya polisi, huyu mtoto nimemshika, sio na wasiwasi na mimi. Ile gari ya polisi ilipopita, ndio vile huyu mtoto asemi. Nakumbuka nikamshika sana. Sasa wale wavuna, Zuu, vipi bwana unatembea peke yako? Nikamwambia hapa Tanzania mimi niko poa. Wakasimama. Anajificha nyuma kwa baba. Anendeni zenu bwana, demu wangu anaogopa akaondoka.
Ila ukujua pale kama ni bubu lakini.
Hakuwa anaongea.
Kwa alivunga tu hivi yani.
Hata swali alivunga. Aba kwa sababu yeye ni mwenyeji wa Sumbawanga, alijua mimi namfahamu. She's beautiful. Kwamba hata ningejua bubu kwa sababu nilimpenda ningetokana. Hata hivyo nilipojua bado mambo yaliendelea, michezo ilienda.
Ulishtuka lakini ulishtuka sasa ile alivyoanza kupiga baba baba.
Yeah. Sasa that was my first day. Nikafanya mapenzi na bubu. Kama unajua.
Baba baba kibao uongo.
Nikafanya nyingine mbaya Madaba. Kulikuwa na barabara tunapita katika milima ya Lukumulu Mountains. Hiyo barabara ishawahi kuanguka gari ya askari wetu natoka vitani wakafa. Halafu siku ya pili yake ikaanguka gari imebeba ng'ombe.
Afu wale ng'ombe wavanguka wakufa wote wakanaishi porini. Wale ng'ombe sasa hivi ni wakali kuliko nyati. Ile njia baadaye ndio ikatengenezwa mpya. Sasa ukifika Madaba lazima ulale. Kule mvua haiachi, inapiga kila siku. Huwezi kuruhusiwa kupanda mlima mpaka wakati mvua inanyesha. Kwa hiyo kama kesho mvua inyesha mwende. Sasa nilivyoshuka tu na makombati yangu madude kama haya, nikaona mtoto anapita.
Mtoto mzuri huyu.
White usiku saa 2, usiku saa 2 hamna father.
Mtoto mzuri. Mzee Zoro.
Madaba ni polini, ni za village, umesikia?
Ai ai. Hey. Kapita mtoto.
Nikaona demo anapita, nikakamata, nikaingia kwenye shamba.
Hey. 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 Ukawacha washikaji ambao ulikuwa nao.
Wanamuziki wote wakaona sasa huyu jamaa hakuwa chizi. That woman was totally mad. Baadaye soma shule tunaona kwamba wadudu wananitambaa sasa kwenye mwili. Si what is the kavua nguo zote. Kabaki na siwezi kuvaa trouser kutoka nje jamani. Kuna wadudu gani wananitambaa sasa unamuuliza yule mtoto anacheka. Chizi kabisa complete. Nadhani I gave her a child na thawabu zangu kwa Mungu bila shaka.
Mtoto fulani ulikuwa unawaelewa sana
Nilikuwa na ma friend, ma girlfriend wengi. Wengi sana kwa sababu zamani sio sasa. Unaona inapita katika video watoto ambao Chibu Platnumz, Dangote, Bin Laden kawapitia, unaona watano sita. Kama sasa hivi ingelikuwa ndo enzi zile afu mtu aonyeshe,
Hey. Ushapigwa sana au
yani zile television hizo za net sijui nini, yani wanawake kama zaidi ya 50,000, different woman 50,000. Nilikuwa naandika kwenye kitabu, mama alikuta alinirani sana, wewe unaandika dhambi yako kabisa, wewe huna akili.
umeandika kabisa kwenye kitabu
Nilikuwa naandika every girl, nilikuwa naandika every girl.
mpaka sasa hivi wapo?
Hapana, mama alikichana chana akaniambia huyo puzi. Nikapiga astaghfirullah. Unajua sisi mashekhe tuna vifutio vya kufuta dhambi hizi ndogo ndogo.
Hem, tuwapigie kwa tuwakumbushe kwamba tuko na mzee wetu hapa Zoro. Tuna enjoy, hatutengenezi interview.
When I fall in love, it will be forever, or I'll never fall in love in a restless love like this is. Lovers ended before it began, and too many moonlight kisses seems to cool in the warmth of a sun. When I give my heart, it will be completely, or I'll never give my heart till the moment I can feel that you feel that way too. Is when I fall in love with you.
Mimi najua wewe unamkubali sana Diamond.
Sana mwenyewe anajua
Na unawasiliana naye sana japokuwa watu hawajui kama unawasilianaga naye.
sana, hawezi kujua kwa sababu ni na tunaongea sana na SMS, lakini sasa hivi Diamond ni vigumu sana kujibu kwa sababu sidhani hata kama simu anakaa nayo.
Jaja, your booty, jaja. No, no. Jaja, your booty, jaja, baby. Jaja, your booty, jaja. Jaja, your booty, jaja.
Nilimwambia Chibu, sasa ule nimuulize Chibu, yule Lesa ndo kankimbiza mama au mama nafanya kiki? Maana ujue katika dunia hii mtaalamu kabisa wa hizi mnazoita polemic, yani hizi kiki. Diamond anaongoza.
Yule ni mwamba ule.
Mwamba mtu hii kweli huyu. Ukaona una ukimshauri sana Diamond kuhusu mademu wake, anaweza akaniblock, na mimi mzee akiniblock naweza kapata homa. Maana Diamond hataki. Si uliona dogo mmoja alimwambia siku moja kutoka Wasafi, mzee umeacha mwanamke wa wanawake.
Sasa kupiga bloku. Alimwambia
Nikamwambia na wewe nakuacha. Sitakumbuka, kamlisha safi sana. Lakini alimpiga chini.
hiyo nani huyo nani?
Sitaki kuzungumza. Lakini kutoka Wasafi piga kifesi yule kifesi.
Unaona ni mzee ni hutaki kabisa kumwambia Diamond anaweza akublock.
Na siwezi habari ya wake zake. Anaweza akakublock na akasema yule mzee ana akili. Yule mzee mzima. Yeye kafanya mangapi anataka kunifuatilia.
Tumefanya yetu, wacha na hao wafanye hao, kwa sababu mwanamume huwa anaacha historia. Mwanamume arijal lazima aache historia ya Alshababi, uache uonyeshe na kuonyesha. Mashallah, tunaona watoto wanatoka copyright.
Ila mshauri bwana apunguze hayo mambo. Hawezi.
Sasa unanitakia mema, unanitakia tatizo, yaani unataka Chibu ani block? Acha hiyo.
Ache bwana.
Siwezi kuhumu simu. Wewe shauri yako kama kazi, kama kazi umechoka hii hiyo, kwanza tuache topic.
Anakuheshimu ule anakusikiliza.
Unataka kuuliza nini? Cosa dicono i nostri amici quando chiedono di te? Che cosa pagherei per stare dove sei? Ogni sera sempre sono, io sono in casa nei weekend. Che cosa pagherei per stare dove sei? E poi vedrai, tu capirai, sema lava.
Tumepiga bonge moja la interview. I feel good kuwa na mzee wangu Zoro. Hebu nipigie mimi niimbe afu tunamaliza. Nipigie kama nitakuwa na mwelekeo wa kuimba utaniambia. Rahisi.
Takupigia nyimbo rahisi sana, sikia.
Rahisi sana. Na. Watu hawajui kama mimi nilikuwa mwanamuziki. Nimekuja kwenye utangazaji tu kwa sababu moja. Unatakiwa kijana ambaye unanitazama sasa hivi,
Mtoto singua usimpe mtu,
zingatia sana maisha ambayo uliopo nayo sasa hivi. Nakupenda, nakupenda sana,
mtoto singua ukampa mtu mama,
nakupenda, nakupenda sana. Aya! Aya!
mtoto singua ukampa mtu mama.
E bwana Sina cha kusema, lakini endelea kukaa hapo hapo kwenye TV yako Wasafi TV. Mimi naitwa Motown Sanya, niko na mzee Zoro.
Zoro, Zahir Ali Zoro, Zahir Ali Zoro.
Tunawaambia nini hawa? Tunawaambia nini hawa?
Hapana, mimi nasema waendelee kuangalia. Tupa kabisa remote, chukua tupa, haina kazi.
Au sio? Wasitoe.
Sasa
Sema Nasibu lazima tumshauri Diamond kuhusu
faza faza, kazi umechoka, achana.